Maisha ya walinda mlango wapo golini yanafanywa kwa magumu na washambuliaji wakali. Kipa wa zamani wa Real Madrid na timu ya taifa ya Hispania, Iker Casillas, aliwahi kusema maisha ya makipa siku zote yanakuwa magumu. Anaokoa michomo 100 lakini watu wanakumbuka mchomo mmoja tu alioruhusu goli. Baadhi ya washambuliaji wanafanya maisha yanakuwa magumu zaidi kwa magolikipa kutokana na uwezo wao wa kufumania nyavu. Kuanzia wakati huo, Pele, Ferenc Puskas, Eusebio, Alfredo Di Stefano, Romario, Gerd Muller, Marco van Basten, Giuseppe Meazza, Ali Ens, Rodriguez, George Weah, Raul, Ronaldo de Lima, Alan Shearer na Gabriel Batistuta. Lakini makipa wengi wanataja nyota hawa watano kama washambuliaji wanaogopea zaidi na makipa kutokana na uwezo wa kufunga wakati wowote na kwa mazingira yoyote. Namba 4 ni Zlatan Ibrahimovic. Msudeni huyu ni moto wa kuotea mbali linapokuja suala la kufunga mabao. Miongoni mwa makipa ambao hawezi kumsahau Zlatan ni pamoja na Stefano Rufo ambaye alikuwa kipa wa kimataifa wa Ufaransa aliyechezea Saint Etienne kwa miaka 10. Alikutana na Zlatan wakati huo Zlatan anachezea Paris Saint-Germain. Mlinda mlango mwingine wa Ufaransa Steven Mandanda ameruhusu mabao 11 ya Zlatan huku Mile aliruhusu mabao 9 na ni miongoni mwa makipa wanaosimulia hatari ya Zlatan. Namba 3 ni Roberto Lewandowski. Anatajwa kama mshambuliaji bora katika miaka mitatu iliyopita, akifunga mabao atakavyo akiwa na Bayern Munich. Mpaka sasa alikuwa amewafunga makipa takriban 40 tofauti katika michuano mikubwa ya klabu bingwa Ulaya, sio jambo dogo. Makipa ambao wanamhofia Lewandowski wakiwa wote ni pamoja na mlinda mlango wa Hoffenheim ameruhusu mabao 16 dhidi ya Roberto Lewandowski. Kipa Borussia Dortmund Romani Bürki ni miongoni mwa makipa ambao wanamhofia sana Mpolandi huyu. Bürki ameruhusu mabao 14 tangu akutana na Lewandowski, kama ilivyo kwa mlinda mlango Casteels ambaye naye kapachikwa mabao 14 na Roberto Lewandowski. Na namba 2 ni Lionel Messi. Mpaka sasa ameshafunga makipa zaidi ya 100 katika maisha yake ya soka. Lakini miongoni mwa makipa waliofungwa mabao mengi zaidi na Messi ni Iker Casillas, aliyekuwa kipa namba 1 wa Hispania na Real Madrid. Casillas, nahodha wa zamani wa Real Madrid, kafungwa mabao 18 na Messi. Na usisahau Casillas ni miongoni mwa makipa bora waliowahi kuichezea ligi kuu nchini Hispania, La Liga. Mlinda mlango wa Kibrazili Diego Alves amtambua Messi na aliwahi kukiri kuwa ni miongoni mwa washambuliaji hatari kuwahi kukutana naye. Diego Alves ameruhusu mabao 21 ya kufungwa na Messi katika maisha yake ya soka. Na namba 1 ni Cristiano Ronaldo. Kama unamjua mlinda mlango wa zamani wa Atletico Bilbao, Gorka Iraizoz, maneno ni miongoni mwa makipa wazuri wa kongwe ambao kwenye ligi ya Hispania La Liga walikuwa wanafanya kazi vizuri. Ukimuuliza Iraizoz mshambuliaji gani unamhofia, anataja wawili, Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Mreno Ronaldo peke yake kamfunga mabao 15 dhidi yake, huku Javi Alves akiruhusu kufungwa mabao 13 na Ronaldo. Kipa mwingine wa zamani wa Barcelona Claudio Bravo yuko kwenye orodha ya makipa wenye hofu na Ronaldo akiruhusu mabao 12 ya mleno huyo. Na hawa ndio wachezaji watano ambao wanapa hofu zaidi magolikipa katika ulimwengu wa soka. Kwa upande wako, na unaamini kuna wachezaji ambao wanawapa hofu zaidi magolikipa? Unaweza ka comment hapo ni mshambuliaji gani kwa upande wako unahisi anawapa hofu zaidi magolikipa akiwepo uwanjani. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.